Yes, Dotto Magari amemjia juu sana mtu mzima Mwijaku kwa kile ambacho kiliendelea katika mitandao ya kijamii, na utafahamu hapa katikati kulikuwa na moja ya story ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ikiwaonyesha matajiri wa Katoro wakifanya shughuli zao wakiwa na mwaga mpunga mrefu sana kwenye shughuli zao. So hicho kikawa kibua ma influencer wengi ikiwemo Dotto Magari pamoja na Mwijaku, na Mwijaku alitoka mbele kusema kwamba ataenda kuhakikisha kwamba je, Katoro kuna wao matajiri au ni namna tu ambavyo wanaamua kuwachanganya katika mitandao ya kijamii. Na zikupita siku nyingi sana Mwijaku akawa ameenda Katoro ambako alionekana akiwa na matajiri hao akipiga story, lakini pia akiwafutafuta viatu, akimtunza hela na vitu vingine vingi. So hiyo pia imechukuliwa tofauti na mtu mzima Dotto Magari ambako kupitia ukurasa wake wa Instagram Dotto Magari amemjia juu sana Mwijaku kudai kwamba anawadhalilisha influencer wa jijini Dar es Salaam kwa sababu huko alikwenda Mwijaku hakuna matajiri wowote, bali kuna wachimba madini tu ambao hawana hela kabisa. Na akaenda mbali zaidi kwamba binafsi mpaka sasa hivi haelewi kwamba Mwijaku ana elimu gani ambayo anasema amesoma, kwa sababu vitu alivyofanya ni vya hovyo kabisa. So nimekuwekea hapo video ya Dotto Magari uweze kuitazama na kusikiliza pia kuona kitu gani ambacho amekizungumza kuhusiana na Mwijaku. Mimi naitwa Steve Presenter na hii ni Hot Drop TV. So make sure una subscribe kusudi ya kwanza kupata taarifa zetu. Big time.
Watu nimeamini walo left group, wewe mdogo wangu kichwa mviringo kweli umeleft group. Da! Yaani wewe sio influencer, wewe ni maskini Mwijaku. Yaani ni mtu mmoja mjinga kabisa wa mwisho. Baada ukampiga magoti mtu anakupeleka China, Marekani, huko wapi, India huko kwenda kutangaza makampuni, unaenda kumpiga magoti mchimba madini. Una akili wewe kweli rafiki yangu? Da, yaani wewe nichaguliwe kwenda polini wewe na mbuzi, nitamchagua mbuzi, maana hata akimwona adui atalia mee. Da, mtu mjinga. Kwani wewe Mwijaku yatima nini babu? Wewe yatima eh? Da. Bwana, I make sense, I need you. Vitu gani unafanya vile vya utovu wa nidhamu? Tena unaweza kujidhalilisha, unaomba msamaha, unalamba mpaka kiatu cha. Da! Babu vipi wewe? Wewe ume left group eh? Da, eh bwana, wana Dar es Salaam wewe, huyu mtu yani nadhani mshajijua, mjifunze kitu kwa huyu mtu wana Dar es Salaam, labda nikwambieni. Yaani hatuna mtu mjinga kama huyu kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Umetufedhehesha sana, lakini umejifedhehesha wewe mwenyewe na maisha yako. Unaenda kumlilia mtu, unampigia magoti, unalia kabisa, unamwomba samahani. Baada ukamwombe samahani mtu anakusafirisha Ulaya kwenda kutangaza makampuni kwa kago zake, unaenda kumwomba samahani mchimba madini. Wewe una akili kweli wewe rafiki yangu wewe? Na bichwa lako kama mzinga wa nyuki umekaa kabisa. Watu hawakutaki, wamekukataa. Na suti zako utafikiri za da, eh bwana, unazijua hizo suti wanavaga watu gani? Machizi Muhimbili ndo wanavaga hizo suti. Da, eh bwana, yani katika mtu zero brain wewe kweli nimeamini namba moja. Oya, mkoa wa Dar es Salaam hatuna influencer namna hiyo. Da, wewe bwege sana babu, bonge la bwege. Haya, Wakuria wote wamekukataa. Umekuwa kama vile shetani jini Maimuna uko hivi. Una pa kwenda, bichwa kubwa hivi. Kago lori ya kuchezea puru uko hivi na bichwa lako linazunguka hivi. Da, kama bundi. Vipi babu? Fedha gani hiyo babu? Da, acha kutuangusha na Dar es Salaam wewe. Lakini umejiangusha wewe, labda nikwambie kwenye mifumo. Si bado misimamo yetu ile ile. Nyamongo hakunaga tajiri Katoro. Tajiri angekaa polini, narudia. Tajiri angeozesha ndoa wewe. Chimba madini anakuwaga tajiri, yeye mwekezaji tu kutuletea rasilimali kupeleka Ulaya. Chimba madini tajiri angekaa huko. Tajiri angekuja kufanya harusi Dar es Salaam huko. Mlimani City wapi watu wote tajiri unakodisha magari unaweka namba ikaweka kibao. Huyo tajiri sasa huyo. Tajiri unaonekana kwenye harusi ya mwanao. Tajiri njoo huku kwenye vyanzo kwa wawekezaji wenzio. Umenunua viota vingapi? Una asilimia ngapi? Tajiri ese. Boya babu umetuzalilisha sana kwa watu wa Nyamongo. Sema poa, si mwakuta wenzao mabushiro ya wenzio hao. Lazima wakukubali, lakini wamekukataa. Yaani umepata aibu kubwa kweli na bichwa lako kama mzinga nyuki. Bonge la fezea. Eti oh, baba sina hela au maskini. Kumbe hata yale magorofa sio yako watu wanavyoongea. Una mjengo huo wewe mdogo wangu. Mtu da. Yaani maisha yako kweli da, kwa nini? Lakini nusu wetu wewe ni mtu wa kufezeeka. Kama klipu zako zingine zimeonekana juzi unafanya mambo ya ujinga. Wewe ni mtu wa fezea. Wewe ni kukatae wewe. Yaani wewe nikichukuliwa kwenda polini nikaaso wewe na bora ni yani wewe Mwijaku pembeni kuna mbuzi na mchagua mbuzi niende naye polini. Najua akitokea adui atalia mee tutakimbia. Sie wewe mtu mjinga, pumbavu kabisa, kuponza njaa. Ai bwana kweli riziki mwanzo wa chuki. Ah, huyu aloanzisha njaa Mungu ambariki sana. Na bonge la aibu umefezeeka, hakuna talo kushobokea. Yaani kule hakuna talo kushobokea, umejizalilisha. Unaongelesha watu, watu wana hasira, migodi haijatoka, unawapigisha kelele tu. Sasa kuna tajiri pale. Tajiri anatunza hela hivi mbele za watu. Wewe unamjua tajiri wewe? Tajiri huyu anakusafirisha Dar es Salaam kwenda Maulaya, ndo bilionea, acha ujinga wewe. Tajiri anatupa hela hivi chini kama kitambaa cheupe.
Mjinga wa mwisho, zero brain huyu.